Ili kupata habari, michezo na burudani, gusa alama ya kengele, kisha gusa subscribe. JEP Online TV ni yetu sote.
Kidogo. Eza, tunataka tufanye drip check kidogo. Drip check na gesi ulivyo damsh. Sawa? Tunaanza kwanza kwenye nani? Kwenye jina unaitwa nani?
Ashura.
Ashura. Bora huku kwetu kambini Nyarugusu tuko na Ashura kama gesi unavyomuona amedamshi kinyama. Japokuwa na changamoto ya baridi na mvua imepiga nyingi, lakini Ashura anaonekana na muonekano wake. Bwana, tunataka kuhusiana kwanza na gharama kichwani, nywele. Huwa Valentine Day kwako wewe umegharimia shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Pia na kofia
Kofia 25,000.
25,000. Kofia hiyo. Poa. Pia na huku chini huku tumeona kuna kitu fulani hivi kimekatwa kimnyamwezi sana. Cha shilingi ngapi?
Yaani juu chini nimegharamia 150,000.
150,000.
Yeah.
Pamoja na kiatu.
Kiatu nimegharamia 25,000.
25,000.
Yeah.
Vipi, hauna yale macheni?
Ah ah.
Hauna vingine?
Hamna.
Sawa, neno moja kwa mchumba kwa sababu naona hauko naye.
Mchumba yani mimi namwambia nampenda sana.
Okay.
Na ndio kwa maana sijatoka na mwingine, nimetoka na dada zangu hapa.
Okay.
Mume wangu yuko hiyo sio Marekani.
Okay.
Na ndio kwa maana sikutoka naye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Diego Mush Oji.
Okay. Basi neno la mwisho kwa Diego Mushi.
Yaani nampenda sana, zidi kunivumilia, nipo kwa ajili yake.
Okay. Naona kama jinsi mnavyosikia ni kwamba yupo kwa ajili ya hivi kukitokea mtu mwingine ambaye ana sasampa nyingi kuzidi mchumba wako,
Yaani siwezi, nampenda kwa dhati.
Hauwezi kutoka naye?
Siwezi. Siwezi kutoka na mtu mwingine kwa sababu mimi na mume wangu yuko USA, nahisi tu atatoka huko kwa sababu yangu.
Okay.
Nipo kwa ajili yake hapa. Namvumilia, nampenda na namvumilia pia.
Okay.
Nipo
Kwa yule ambaye anachepuka sana na mchumba yuko Marekani unamwambiaje?
Nampa pole sana. Labda huyo mume wake amgharamiki.
Okay.
Lakini mimi mume wangu ananigharamikia sana, kama nakula ni kwa sababu yake, kama navaa ni kwa sababu yake. Nipo kwa sababu yake. Huyo siwezi nikamchiti kivile. Nipo na braza yangu hapo na siwezi nikamchiti mume wangu. Yupo kwa sababu yangu na mimi nipo kwa sababu yake.
Kwa wale ambao wanazungumza kwamba hutaweza kuvumilia kwa sababu yupo mbali unawaambiaje?
Nawapa pole sana.
Okay.
Nawapa pole sana kwa sababu mwana unajua mwenyewe mume wangu ananipenda na mimi nampenda.
Okay. Basi mwage mume wako hapa wa kimahaba ili watu waone na kwamba kweli upendo upo.
Bye. My husband. Nakupenda sana mume wangu. Vumilia kwa sababu yangu, nipo kwa sababu yako na wewe upo kwa sababu yangu.
Bwana, huku mahaba ni hatari, mtoto wa kike amekufa na ameoza. Bwana, kama jinsi mnavyoona huku, labda mvua kidogo inasumbua sana, lakini tupo kwa ajili yenu. Naweza nikasema tupo na tutazidi kuwa sana. Dondosha comment kwa kile ambacho kipo. Bado mvua inazidi kwenda, lakini majira ni haya haya, watu hawakati tamaa, kwa sababu wanasema ujana ni maji ya moto, na hivi ndio amechemka sasa. Hata ukiweka ya baridi bado ya moto yapo. Bwana, chao, tuzidi.